Mikopo hasa mikopo ya 10% imeonekana kwamba kuwa chechefu kwa kiasi kikubwa, hasa kwenye majiji au kwenye maeneo ambayo yana biashara kubwa sana, kwa sababu unakuta makusanyo ya halmashauri ni makubwa, na kwa hiyo ile mikopo pia inayotolewa inakuwa ni mikubwa. Na kwa sababu ya ule mwongozo wa zamani ilikuwa inawapa fursa halmashauri kuweza kukopesha hela nyingi, hata milioni 500, 700. Sasa unakuta milioni 500, 700 ikienda kwenye kikundi, rahisi sana kuleta mikopo chechefu. Kwa hiyo sasa hivi utaratibu mpya ambao ameelekeza Mheshimiwa Rais wetu wa kupitia kwenye mabenki utasaidia sana kuondoa hii adha ya mikopo chechefu. Kwa hiyo tunategemea kabisa mikoa sasa hivi ilivyoruhusiwa kutoa mikopo, watu wengi kwanza watapata na vile vile watarudisha ili na wengine waendelee kupata.
Inabidi tuwekeze zaidi kwenye eneo zima la elimu, namna ya usimamizi wa kifedha na kuweka rekodi sahihi. Vile vile inabidi mabenki yaende vijijini zaidi, ambapo ndio kwenye wazalishaji wadogo wadogo. Tunaona basi mabenki ambayo yameenda vijijini ni kama mabenki makubwa ambayo ni machache. Mengi yamejikita sehemu za mijini. Ukiangalia wazalishaji, wakulima wengi wako vijijini. Inabidi mabenki yawafuate kule kule vijijini basi ili kuwapelekea elimu ya fedha.